الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, jopo la maulama rahimahumullah wa jazahumullah anna wa anil muslimina khaira. Tupo na kitabu Siyam katika albabu thani, mlango wa pili unaoeleza al-a'dharu al-mubihatu lilfitri wa muftiratu as-saim, nyudhuru zinazohalalisha mtu kula mchana wa mwezi wa Ramadhan na mambo yenye kufunguza kwa aliyefunga. Wa fihi mas'alatan, na katika mlango huu kuna mas'ala mbili. Fihi mas'alatan, ndani yake kuna mas'ala mbili. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza inaeleza al-a'dharu al-mubihatu lilfitri fi Ramadhan, nyudhuru zinazohalalisha mtu kula mchana wa mwezi wa Ramadhan. Wanasema wanazuoni rahimahumullah kwamba yubahu alfitru fi Ramadhan li ahadi al-a'dhari at-taliya, kwamba inahalalishwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhan au kufungua katika mchana wa mwezi wa Ramadhan kwa moja kati ya nyudhuru zifuatazo. Al-awwal, udhuru wa kwanza ni al-maradhu wal-kibaru, ni maradhi na utu uzima. Al-maradhu, maradhi, wal-kibaru, na utu uzima au uzee unaweza kusema. Kwa hiyo huu ni mmoja katika nyudhuru zinazomhalalishia mtu kula mchana wa mwezi wa Ramadhani akiwa ni mgonjwa au akiwa ni mzee sana. Kwa hiyo anasema wanazuoni, fayajuzu lilmaridhi alladhi yurja buruhu alfitr, inafaa kwa mgonjwa ambaye panatarajiwa kupoa kwake, inafaa kwa mgonjwa ambaye anatarajiwa kupoa alfitru, kufungua na kula mchana wa mwezi wa Ramadhan. Fa idha bariha wajaba alayhi qada'u al-ayyam allati aftaraha, sasa atakapopoa basi atawajibika kulipa zile siku ambazo alizozifungua. Yani sio kwamba ndo akishakula mchana ndio basi, hapana, bali litabaki kuwa ni deni, atakuja kulilipa katika siku nyinginezo. Liqaulihi ta'ala, ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ayyaman ma'dudat, funga hiyo ya Ramadhani ni masiku machache ndiyo ambayo umefaradhishiwa kufunga. Ayyaman ma'dudat ni masiku machache yenye kuhesabika. Faman kana minkum maridan, sasa atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa. Faman kana minkum maridan, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhra, basi atakuja kulipa ile hesabu au atakuja kukamilisha ile hesabu katika masiku mengine, masiku mengine ambayo udhuru ule utakuwa umeondoka, ikiwa ni udhuru wa maradhi au ni udhuru wa safari. Aya hiyo ipo katika Suratul Atakayekuwa ni mgonjwa au akawa yuko safarini, basi atakuja kulipa au kukamilisha idadi na hisabu katika masiku mengineyo. Taban ni aya mbili zinazofanana, huku imekuja faman kana minkum maridan, huko imeongezeka minkum, huko imekuwa bila ya minkum, waman kana maridan, sawa eh? Na maana zake ndo kama tulivyoona kwamba zinafanana. Aya hiyo tuliyosoma mwisho ni ipo katika Suratul Baqara 185. Kwa hiyo tunaona kupitia aya hizi kwamba kuna ruhusa kwa mgonjwa kukula mchana katika mwezi wa Ramadhani, kadhalika kwa msafiri katika ile inayoitwa safari, basi inafaa vile vile kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, akaja kulipa katika siku nyinginezo. Walmaradhu alladhi yurakhasu ma'ahu fi alfitr, na maradhi ambayo yanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan. Walmaradhu alladhi yurakhasu ma'ahu fi alfitr, na maradhi ambayo yanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan sio maradhi yoyote, sio umeumwa na ukucha ndio ukafungua, umeumwa na kadha ukafungua, la. Huwa almaradhu alladhi yashuqu ala almaridhi as-siyamu bisababihi, hayo ndiyo maradhi ambayo inampa tabu mgonjwa kufunga kwa sababu ya maradhi yale. Sawa eh? Walmaradhu alladhi, ni yale maradhi ambayo yashuqu ala almarid, inampa tabu mgonjwa asiyamu, kufunga, bisababihi, kwa sababu ya maradhi yale. Tumefahamiana vizuri? Yani akifunga anapata tabu, hawezi, anakuwa kama anajikalifisha. Sawa eh? Hapo ndipo atapoambiwa haya, fungua. Sio yale maradhi ambayo akifunga asifunge ni sawa. Haya maradhi yanayoruhusiwa ni yale yanayompa tabu, maradhi ambayo akifunga labda maradhi yataongezeka au atachelewa kupoa. Sawa eh? Pale ataambiwa bwana, wewe unatakiwa ule mpaka upoe ndipo utakapokuja kufunga. Kwa hiyo sio kila maradhi tu, bali ni maradhi ambayo yanampa tabu mfungaji. Amma almaridhu alladhi la yurja buruhu, ama mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa Amma almaridhu alladhi la yurja buruhu, ama mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa. Huko juu tumeangalia mgonjwa ambaye anatarajia kupoa, sawa eh? Kwa hiyo hapo tunaona vigawanyo viwili vya huyo mgonjwa ambaye anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo kigawanyo cha kwanza ni yule mgonjwa ambaye anatarajiwa kupoa, huyo atakula, atakuja kulipa. Sasa hivi tunaingia kigawanyo cha pili cha mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa, nini hukumu yake? Kwa hiyo ama almaridhu alladhi la yurja buruhu, ama mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa, au alajizu ani siyam, au aliyeshindwa kufunga, ajzan mustamirran, kushindwa endelevu, kushindwa kunakoendelea. Sawa eh? Yaani kushindwa kwenyewe si kwa siku mbili tatu, bali ni kushindwa ndo moja kwa moja, hatarajii manake kuja kuweza. Kalkabir, kama vile mtu mzima sana. Kalkabir, kama vile mtu mzima sana, mzee. Fa innahu yuftir, mtu huyu atafungua, yani atakula mchana wa Ramadhani. Sawa eh? Atafungua na atakula mchana wa Ramadhani. Wala yajibu alayhi alqada, na wala hatolazimika juu yake kulipa. Wala yajibu alayhi alqada, na wala haitolazimika juu yake kulipa mtu huyu, kwa sababu tu hawezi, atalipa vipi? Na Allah subhanahu wa ta'ala kishasema, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Haikalifishi Allah nafsi yoyote isipokuwa kwa uwezo wake. Akasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri muwezavyo. Kwa hiyo na huyu hawezi. Kwa hiyo sharia haimlazimishi mtu ikiwa hawezi kulifanya jambo. Kwa hiyo na huyu ambaye hawezi, mgonjwa ambaye hatarajii kupoa, au mtu mzima ambaye ndio mtu mzima, ila siku zikienda ndo anazidi ule udhaifu. Kwa hiyo atafungua, wala yajibu alayhi alqada, na wala haitowajibika juu yake kulipa. Wa innama talzamuhu fidya, lakini hakika si vinginevyo itamlazimu yeye fidia, itamlazimu kutoa fidia. Sawa? Bi an yut'ima an kulli yawmin miskinan, kwa kulisha kila siku maskini mmoja. Sawa? Lianna Allah azza wa jalla, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka na aliye juu, jaala al-it'ama muadilan lis-siyam, amefanya ile kulisha ni mfano wa kufunga. Ameijalia ile kulisha ni mfano unaofanana na kufunga. Hina kana at-takhyiru bainahuma fi awwali ma furidha as-siyam, wakati ilipokuwa ile kukhiarishwa baina yake mwanzo, fi awwali ma furidha as-siyam, mwanzo ilipofaradhishwa funga. Sawa? Yani tulitangulia kusema nafikiri sijui katika darasa hii au kwamba hapo mwanzo funga ilikuwa kuna khiari, ukitaka utafunga, usipotaka utatoa fidia. Sawa? Tumeelewana vizuri? Nafikiri tulilisema hili au hatukulitaja. Almuhimu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametoa khiari hiyo, ayyama ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Yani wa 'ala alladhina yutiqunahu, na kwa wale ambao wanashindwa kufunga, fidyatun ta'amu miskin, watatoa fidia ya kulisha maskini. Sasa faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, na atakayeongeza khairi, ukimpa mtu zaidi ya hicho chakula chake na zaidi, basi ni kheri kwake yeye, umeongeza hapo kheri. Umempa mchele ukampa na kitoweo, au umempa mchele ukampa na pesa, basi ni kheri hiyo. Wa an tasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Aya hii ndiyo iliyotoa ruhusa kwamba ukitaka utafunga, usipotaka utatoa fidia, lakini kufunga ni bora. Wa an tasumu khairun lakum. Sawa. Kwa hiyo ikaendelea hivyo. Kwa hiyo ikawa funga na kulisha ni sawa, asiyotaka asiyeweza kufunga basi analisha tu, ikawa lile jukumu limemuondokea. Kwa hiyo ndo hapo ambapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipofanya kulisha kuwa ni mfano wa kufunga, sawa Hina kana takhyiru bainahuma, wakati ilipokuwa ni khiari baina ya hivi vitu viwili, ima kufunga ima kulisha. Fi awwali ma furidha siyam, mwanzoni ilipofaradhishwa funga huko ilikuwa haikufaradhishwa tu moja kwa moja fungeni, la, imekuja kwa tadaruj, imekuja kwa hatua, sawa Ilikuwa kwanza lazima kufunga siku ya Ashura, halafu ikaja tena kufunga Ramadhani kwa yule ambaye atakuwa na uwezo, asiyeweza atalisha maskini, au alikuwa hajisikii kufunga atalisha maskini. Alafu tena baadaye sasa ndio ikaja ikafaradhishwa moja kwa moja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na ilipoteremka kwamba faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ndio Mbadala wa kufunga inda al-udhri, wakati wa udhuru unapotokezea. Sawa eh? Kwa hiyo ikawa hii kulisha ni mbadala wa kufunga wakati wa kushindwa kufunga. Kwa hiyo ikaendelea. Yaqulu al-Imam al-Bukhari rahimahullah, anasema al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake katika kitabu Siyam, anasema wa amma shaykhu al-kabir, ama mtu mzima sana, amma shaykhu al-kabir, ama mtu mzima sana, idha lam yutqi siyam, asipoweza kufunga, faqad at'ama Anas, kwa hakika alilisha Anas ba'dama kabura, baada ya kuwa mtu mzima, baada ya kuwa ni mtu mzima, ni mzee, aman au amaini an kulli yawmin miskina, alilisha mwaka mzima au miaka miwili kwa kila siku maskini mmoja, kila siku maskini mmoja, yani Ramadhani mbili. Sayyidina Anas bin Malik radhiallahu anhu alilisha, hakuweza kufunga kutokana na uzee. Sayyidina Anas radhiallahu anhu anajulikana kwamba ni khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ndiye khadimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamtumikia kwa muda, na yeye ni katika watu waliopokea hadithi nyingi kutoka kwake Mtume sallam, kutokana na ule ukaribu wake, na akaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa na umri mrefu, watoto wengi na mali, sawa eh? Kwa hiyo yote hayo dua ya Mtume sallam hairudi, yote hayo akayapata, akapata mali nyingi, akapata watoto wengi mpaka wengine akawa majina anayasahau, na uzee ndo mpaka hivi akapata miaka 100 na sawa, mpaka tena ikawa hawezi kufunga. Miaka miwili ya mwisho hakuweza kufunga kutokana na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba jambo hili ni jambo ambalo linajulikana. Masahaba ridwanullah ta'ala alaihim walikuwa wakilifahamu vizuri kwamba mtu akishindwa kufunga basi analisha kwa kila siku maskini mmoja. Tayib. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na akasema Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, fi shaykh al-kabir, kuhusiana na mtu mzima sana, wal mar'ati al-kabira, na mwanamke pia mtu mzima, sawa eh? La yastati'ani an yasuma, ambao hawawezi kufunga, bal yut'ima makana kulli yawmin miskina, basi na walishe badala wa kila siku maskini mmoja, walishe mbadala wa kila siku maskini mmoja. Taban hayo utayapata katika Sahihi Bukhari katika kitab As-Siyam. Tayari hapo eh? Tayeb. Kwa hiyo fayut'imu al-ajizu an as-siyam ajzan la yurja zawaluhu, kwa hiyo atalisha yule asiyeweza kufunga ajzan, kutokuweza ambako la yurja zawaluhu, hakutarajiwi kuondoka, bimaradhin kana au kibarin, ikiwa ni kwa maradhi au kwa utu uzima. An kulli yawmin miskina, atalisha kwa kila siku maskini mmoja. Nisfa sa'in min burrin, nusu pishi ya ngano au tamrin au tende au aruz au mchele, sawa eh? Ikiwa ni ya nusu pishi ya ngano au tende au mchele au nahwiha min quti albalad, au mfano wake katika chakula cha mji. Wa miqdaru sa'in, na kiwango cha pishi kilowani wa rubu takriban, ni kilo 2 na robo takriban. Kwa hiyo fayakunu al-it'amu an kulli yawmin Moja na gramu 125, yaani hata robo haijafika. Kilo moja tujalie na robo. Sasa hii sio kwamba ndiyo moja kwa moja, eh? Hii siyo moja kwa moja, bali kuna ikhtilafu za wanazuoni katika suala hili. Kwanza kiwango cha utoaji wa hii fidia. Kiwango cha utoaji wa fidia kwa Hanabila ndiyo nusu pishi, sawa eh? Nusu pishi. Ama ukija katika madhhabu Shafi'i wanasema ni mudu, ni kibaba, sawa eh? Ni kibaba kimoja, na kibaba kimoja ni sawa na robo pishi, sawa. Kwa hiyo nusu pishi manake ni vibaba vingapi? Viwili. Tumeelewana vizuri eh? Pishi inakuwa na vibaba vingapi mashekhe? Pishi ni vibaba vingapi? Vinne, sawa eh? Pishi ni vibaba vinne. Kwa hiyo kibaba kimoja manake ni robo pishi, na hiyo pishi yenyewe kuna ikhtilafu za wanazuoni katika kuikadiria ni kiwango gani, sawa eh? Wapo waliokwenda kama hivi kwamba ni kilo 2 na robo, na wapo waliokwenda kwamba ni kilo 2 na nusu, na wapo waliokwenda kilo 3 kasoro, yani kilo 3 kasorobo, na wapo waliokwenda kwamba ni kilo 3 kamili, sawa eh? Zote hizo ni jitihada za wanazuoni katika kufikia kile kiwango cha sa'u nabii sallallahu alaihi wasallam, ile pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokusudiwa. Tumeelewana eh? Na wanazuoni wengi wa zama hizi wamekwenda kwamba wametilia nguvu kwamba ni aula mtu kutoa hizi nyingi zaidi, kilo 3. Tumeelewana eh? Kilo 3 ndiyo pishi. Kwa hiyo pishi ukitaka kutoa manake utoe kilo 3, hizo ndo zinakuwa pishi kamili. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tukisema kwamba kama pishi ni kilo 3, kwa hiyo robo pishi itakuwa ni kilo ngapi? Kilo kasoro, sawa eh? Kilo kasorobo. Hata hiyo kasorobo haifiki, lakini tujalie hivyo, kilo kasorobo ndiyo itayokuwa ni kibaba ambacho mtu atachotakiwa akitoe kwa kila siku kama hawezi kufunga. Tunaelewana eh? Na kama hutaki hivyo, kuna njia ya urahisi. Unaweka kilo zako 3, zikifika siku ngapi? Siku 4 unatoa au unamtolea mtu wako. Kila kilo 3, hizi siku 4 tayari zishapita siku 4, namtolea mtu wako. Kila siku 4 unaweka kilo zako 3, basi ile kazi ya kupima pima itakuwa imekupungukia. Au unaweka kilo zako 6 kwa siku ngapi? Kwa siku ngapi mashekhe? Tupo lakini au somo kidogo? Siku 8, sawa eh? Kwa hiyo kilo 6 kwa siku 8, sawa. Kilo 9 zitakuwa kwa siku 10 na ngapi? 12. Tunakwenda hivyo, tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo huo ndio utaratibu, na hiyo ndiyo fatwa inayofanyiwa kazi katika miji yetu hii kwamba fidia ni kibaba, na ndivyo ilivyozoeleka, ndiyo eh? Kwa hiyo katika miji ambayo inafanyia kazi madhhab ya Hanabila, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, wao wamechukulia zaidi hiyo nusu pishi. Na taban ukiangalia katika kipimo, mtu kilo 1 kasorobo anaweza kuimaliza eh? Labda iwe ni mlaji sana, au sio?
Kumpa mtu mmoja hakuna tatizo, kama vile ambavyo unavyoweza kumpa mtu mmoja zakatul fitri zaidi ya moja kutokana na haja yake, au ukaigawa ile zakatul fitri kwa maskini zaidi ya mmoja, ile pishi moja pia inakubaliwa. Muhimu iwe wewe umetoa au watu wako umewatolea. Tupo pamoja mashekhe, eh? Tayeb. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kutoa fidia, lakini kuna mfumo mwingine wa kuweza kutoa fidia hii, ambapo ni kutoa chakula kilichopikwa tayari. Sawa, ukatoa chakula kilichopikwa tayari. Mathalan, unapika chakula unaweka kwenye parcel zako, kama unaangalia wale maskini, basi unawapa moja moja, basi unahesabika umeshalisha. Sawa, sababu mtu akila ile anashiba, si ndio? Usitafute tena zile ndogo ndogo ambazo zina mushkil baina ya kushiba na kutokushiba. Tafute zile kubwa, umjazie mtu akila, anapata uhakika wa shibe yake. Au unaweza kwamba ukapika na ukawaita, ukawaalika wale maskini. Sio kila mtu. Aya imekuja taamu miskin, chakula cha masikini. Kwa hiyo ni lazima awe maskini. Umeelewana vizuri mashekhe, eh? Ni lazima awe masikini, na maskini ni yule ambaye chakula chake kinakuwa kinampa tabu au yale mahitaji yake hayakamilishi, huyo ndiyo maskini. Na fakiri ni yule ambaye hali yake iko duni zaidi kuliko maskini. Tunafahamiana? Kwa hiyo wote hawa wanaingia katika kundi hilo, ikiwa ni fakiri, ikiwa ni maskini, basi ukiwapa tayari ile fidia imekubaliwa. La kama ukimpa mtu ambaye anajiweza, basi ujue kwamba ile fidia bado haijakubalika, haijakamilika na wala haijasihi. Tupo pamoja mashaikh, eh? Tayib. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kuweza kutoa fidia kwa wale ambao hawawezi kufunga, kutokuweza ambako ni kwa kuendelea, si kwa muda. Anasema hadha, hivi tunavyosema, wa insama almaridhu, na ikiwa atafunga huyu mgonjwa, saha siyamuhu, itasihi funga yake, wa ajzaahu, na itakuwa imemtosheleza. Sawa, eh? Akifunga mgonjwa akijikalifisha hivyo hivyo, anajikokota anajikokota mpaka akaifikisha, funga yake inasihi. Wa ajzaahu, na itakuwa imemtosheleza, yani hatutakiwa kulipa baada ya pale, hatutakiwa kulipa tena. Sawa mashekhe, eh? Lakini sasa ikiwa kitendo hicho kitasababisha madhara, basi na dhambi pia atazibeba. Sawa. Ikiwa kwamba kashaambiwa na daktari, wewe usifunge, lakini akasema mimi bora nifunge hivyo hivyo, akajilazimisha akajilazimisha, akafunga, maradhi yakaongezeka, basi huyo atakuwa anapata dhambi kwa sababu kajitakia madhara, na madhara tunatakiwa tuyaepuke. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizi. Wala taktulu anfusakum, msiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu nyinyi ni mpole na ni mwenye rehma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la darara wala dhirar, hakuna mtu kudhuru wala Tumefahamiana eh? Tayeb. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza au ni udhuru wa kwanza unaomhalalishia mtu kula mchana wa Ramadhani. Udhuru wa pili, as-safar, ni safari. Kwa hiyo fayubahu lilmusafiri, kwa hiyo inahalalishwa kwa msafiri alfitru fi Ramadhan, kula mchana wa mwezi wa Ramadhan. Wayajibu alayhi alqada, na inawajibika juu yake kulipa, yani ataweka zile hisabu za siku alizofungua na atalazimika kulipa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, basi yule ambaye atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au akawa yuko safarini, basi atakuja kukamilisha hesabu ya zile siku katika masiku mengineyo. Wa qaulihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, basi yule ambaye aliyohudhuria miongoni mwenu mwezi basi na aufunge mwezi huo. Faman shahida minkum ash-shahr, yule ambaye aliyohudhuria miongoni mwenu mwezi akawa yupo katika mji, falyasumhu, basi na aufunge mwezi huo. Waman kana maridan, na atayekuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhra, atakuja kulipa hesabu na kuikamilisha katika masiku mengineyo, kama ilivyo katika Suratul Baqara aya 184 na 185. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na pia kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, liman sa'alahu an siyami fi safar, kuhusiana na yule ambaye aliyemuuliza kuhusu kufunga katika safari. Kuna mtu alimuuliza kuhusiana na kufunga katika safari, vipi ya Rasulullah? Akamjibu, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, yani ukitaka funga na ukitaka fungua. In shi'ta fasum, ukitaka funga, wa in shi'ta faaftir, na ukitaka fungua. Hadithi hii rawahu al-Bukhari katika sahihi yake. Kwa hiyo manake kuna khiari, ukitaka utafunga, usipotaka utafungua. Wa kharaja ila Makkah saiman fi Ramadhan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Madina kwenda zake Makka. Wa kharaja ila Makka, na akatoka Madina kwenda zake Makka, saiman fi Ramadhan, hali ya kuwa amefunga katika mwezi wa Ramadhan. Saiman fi Ramadhan, hali ya kuwa amefunga katika mwezi wa Ramadhan. Falamma balagha al-Kadida aftara, sasa pindi alipofikia sehemu inayoitwa al-Kadid akafungua. Fa aftara an-nas, na watu wakafungua nao. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari. Kwa nini alifungua? Kwa sababu kuna watu walikuwa washakuwa wanapata tabu, jua kali na funga na safari. Alipopata habari hiyo na watu wanamfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo akafungua ili awape afueni wale. Sawa, hiyo ni rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, kwa hakika amekujieni mtume ambaye anayetokana na nafsi zenu, yani miongoni mwenu nyinyi binadamu, yanampa tabu yale yanayokupeni tabu nyinyi, yale yanayokusumbueni, basi ni huwa ni mazito kwake yeye, tena ni mwenye pupa juu yenu. Kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma. Sawa eh? Kwa hiyo kutokana na huruma yake na upole wake akaona bora afungue, na watu waliposikia vile Mtume sallam afungua, na wao wakapata afueni wakafungua. Lakini kuna wengine wakaona bora tuendeleze. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kuna watu wameendeleza, akasema ulaika al-usatu.
Ulaika al-usat, hao ni waasi, hao ni waasi. Kwa hiyo taban, bila shaka waliposikia vile na wao wakafungua. Na hiyo tunajua muda gani ilikuwa, kama huu muda tulionao, baada ya asr, baada ya asiri, ni mtihani, umebakia muda mchache, lakini unaambiwa fungua. Hapo ni mtihani, mtu unaangaliwa imani yako. Je, wewe kweli ni mtiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na taban masahaba wametutangulia kwa kiasi kikubwa katika hayo. Kwa hiyo na sisi inapotokezea hivyo, manake funga imekukaa kooni na muda umebakia mchache, na unaona kwamba hapa nikiendelea itanidhuru hii, basi fungua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kizuri katika hayo. Tumeelewana mashekhe? Tayeb. Kwa hiyo wayubahu alfitru fi safari tawili, na inahalalishwa kula mchana katika ile safari refu, alladhi yubahu fihi qasru sala, safari ambayo inahalalishwa ndani yake kupunguza sala. Safari ambayo inahalalishwa ndani yake kupunguza sala ndiyo ambayo inayohalalishwa fupi fupi tu hivi, sawa. Kwa hiyo inahalalishwa
Kufungua katika safari refu ambayo inahalalishwa ndani yake kupunguza swala. Tupo pamoja mashaikh eh? Na hii safari refu wametaja hapa kusema wa huwa ma yuqaddaru bi 48 milan, nayo ni ile ambayo inayokadiriwa kwa maili 48. Sawa eh? Takriban maili 48 inakadiriwa hivyo. Ai, yani hawali 80 kilometran, yani takriban ni kilomita 80 hapo. Kwa hiyo manake tunaona takriban kama maili moja inakaribia kilomita 2, si ndio? Kwa uwiano huu manake kusema kwamba yani maili 48 ni takriban kilomita 80. Kwa hiyo manake ni kama mara mbili yake, au sio? Kwa hiyo tunaona kwamba
safari inayoruhusiwa sio safari fupi fupi au safari ndogo, bali ni safari ndefu kwa kiwango hichi ambacho kimetajwa hapa. Na hii ni ijtihadi katika ijtihadi za wanazuoni, hakujaja hadithi wala aya inayoweka kidhibiti hichi, ni ijtihadi za wanazuoni. Na ndio maana wanazuoni wengine wakasema kinachofunga ni ile as-safaru al-urfi, ni ile safari inayotambulika kiurfu, kikawaida katika mazingira inayoitwa kuwa ni safari, basi hiyo isharuhusiwa kupunguza sala na kufuturu katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo hata kama haijafikia kiwango hichi na ikawa ni safari inaitwa kwamba ni safari, basi itahalalisha mtu kufungua mchana wa Ramadhani. Tunaelewana vizuri eh? Na tushalisema sana hili la kwamba mtu tofauti yake ni ipi? Tofauti yake ni ile kusema kwamba ninakwenda sehemu fulani au ninasafiri kwenda sehemu fulani. Hiyo ndio tofauti kati ya ile inayoitwa safari na ile inayoitwa kwamba si safari. Ukisema nakwenda Makunduchi au nakwenda Nungwi, sawa. Je, itaitwa ni safari? Haitaitwa ni safari, ndiyo eh? Na ukisema kwamba nasafiri kwenda Makunduchi, nasafiri kwenda Nungwi, itakuwa ni Kiswahili sahihi? Sisi Kiswahili sahihi. Kiswahili sahihi hapo ni kusema ninakwenda, kwa sababu ile haijawa ni safari. Lakini ukisema kwamba ninasafiri kwenda Dar es Salaam, ninasafiri kwenda Pemba, Labda Kenya, eh? Vipi, ni sahihi? Kiswahili fasaha hicho, eh? Fasaha, hakuna atakayekupinga, atakayekwambia kwamba ulikuwa useme nakwenda. Ni sawa, kwa sababu ni safari ile, sawa. Kwa hiyo kipimo ndo hicho. Ukisema kwamba ninasafiri, hakuna anayekupinga, basi hiyo ni safari inayohalalishwa wewe kufungua na kupunguza swala. Tupo pamoja mashaikh, eh? Tayib. Kwa hiyo wasafaru almubihu lilfitri fi Ramadhan, na safari inayohalalisha kufungua katika mchana wa Ramadhan, huwa safaru almubah, ni ile safari ya halali, ni safari ya halali. Kwa hiyo fa in kana safara ma'siyatin, sasa ikiwa ni safari ya maasi, ya kumwasi Mwenyezi Mungu, labda kusafirisha bidhaa za haramu au kufuata maovu kuyafanya baada ya kuyakosa katika mji wako, au ikawa maasi yoyote yale, au safaran yuradu bihi tahayulu ala alfitr, au ni safari ambayo imekusudiwa kufanya ujanja wa kufungua tu, eh? Yaani mtu anaona afanye ujanja ili aitwe msafiri asifunge Ramadhani. Kwa hiyo akakomboa safari, yeye kila Ramadhani anakomboa safari tu yeye. Akifika kule, mimi msafiri bwana. Akirudi huko, nimefunga mie kule, kumbe hana funga. Sawa. Kwa hiyo isiwe safari ya namna kama hiyo. Ikiwa safari yenye makusudio kama hayo, si halali kufungua katika safari hiyo. Tumefahamiana, eh? Yuamalu binaqidhi qasdihi, anafanyiwa muamala kinyume na yale makusudio yake. Mtu kama huyu ndio kama yule mtu ambaye aliyemwacha mkewe fi maradhi almaut, katika yale maradhi ya kifo kabisa yale, anajua kwamba hapa ninaaga dunia, akaamua amwandikie talaka mkewe kwa lengo la kwamba amtoe kwenye urithi. Talaka ile itasihi? Haisihi. Haisihi kwa sababu malengo yake yalikuwa ni mabaya, ni kumnyima huyu kutokana na urithi. Tumeelewana vizuri, eh? Kwa hiyo ndio hivyo hivyo na huyu amesafiri, lakini malengo yake yalikuwa ni mabaya, kufanya ujanja tu kwamba asifunge, basi haitofaa kwake yeye kufungua katika mchana wake, kwa sababu ataamiliwa tofauti na yale makusudio yake mabaya. Tupo pamoja mashaikh, eh? Kwa hiyo ikiwa ni safari ya maasi au safari ambayo iliyokusudiwa kufanya ujanja wa kufungua, lam yubah lahu alfitr, haitohalalishwa kwake yeye kufungua bihadha safari, kwa safari hii. Sawa, eh? Kwa safari hii. Na hapa baadhi ya wanazuoni wamekwenda hivi na wengine wakasema madam ni safari haidhuru yeye ana malengo gani. Sawa, haidhuru ana malengo gani, madam ni safari huyo amehalalishiwa. Tena hayo maasi ni kitu chingine ambacho atajuana yeye na Mola wake, lakini madam imekuwa ni safari basi amehalalishiwa. Ni ikhtilafu hizo za wanawazuoni katika kutumia zile ruhusa za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maasi. Je, inaruhusiwa kutumia ruhusa za Allah katika maasi au hairuhusiwi? Kwa hiyo huo ndio msingi wa masala hii, na huu ni mmoja katika mifano hiyo. Tumeelewana vizuri, eh? Tayeb. Wa in sama almusafiru, na ikiwa atafunga msafiri. Wa in sama almusafiru, na ikiwa atafunga msafiri, sahha saumuhu, itasihi funga yake, wa ajzaahu, na itakuwa imemtosheleza kabisa katika sharia. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, ni kwa hadithi ya Anas radhi za Allah ziwe juu yake, anasema kunna nusafiru ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukisafiri sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam yu'ib as-saima 'ala al-muftir, yani hakumtia Mfungaji juu ya yule aliyefungua. Akamwambia, unaona mwenzio akafungua huyu, mbona wewe umefunga? Hakumtia aibu wala dosari yoyote. As-saima ala al-muftir, aliyefunga kwa yule aliyefungua. Wala al-muftira ala as-saim, wala aliyefungua kwa yule aliyefunga. Akamwambia, unaona, ungekuwa umefunga sasa hivi ushamaliza siku hiyo. Hakuambia, kuonesha kwamba wote ni sawa. Huyu katumia ruhusa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ametekeleza wajibu sawa. Kwa hiyo wote ni sawa. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari. Wakasema wanazuoni, walakin bishart, lakini hii ni kwa sharti ya kwamba alla yashqa alayhi as-sawmu fi safar, kwamba isije ikampa tabu ile funga katika safari, ile funga isije ikampa tabu katika safari. Fa in shaqqa alayhi, ikiwa itampa tabu ile funga, au adarra bihi, au itamdhuru funga ile. Kwa hiyo falfitru fi haqqihi afdal, kwa hiyo kula mchana kwa upande wake yeye ni bora zaidi, ikiwa funga itampa tabu safarini. Na safari kama inavyojulikana kwamba ni aghlab huwa ina mashaka. Safari hasa mara nyingi inakuwa ina shida na mashaka na tabu, na hayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba safaru qit'atun min al'adhab, kwamba safari ni kipande cha adhabu. Wewe ukiwa safarini, basi ujitayarishe na adhabu za hapa na pale, mara panga foleni, mara misukosuko hii na ile, ndio safari. Sawa, hivyo ndivyo ilivyoumbwa safari, kwamba ni kitu ambacho kina mashaka. Hata hizo safari za ndege tunaambiwa kwamba mtu anatulia, yuko kwenye AC, lakini hizo prosesi zake zina jasho litakutoka. Sawa, hizo prosesi zake tu, pengine ukatafute visa, mbio, nenda huko na kule, hapo tena kupeki, sawa, kwenda kupima, mara uambiwe hichi kimezidi, hichi kimepungua, utoe. Baada ya hapo pengine kuna kupanga foleni, sawa, unapanga ile queue, unakaa pale mpaka ikifika zamu yako taabani. Kwa hiyo kuna mambo chungu mzima ambayo yanapelekea kusema kwamba safari ni sehemu ya mashaka na tabu. Kwa hiyo hata ikiwa ni safari ya ndege, ikiwa ni safari yenye raha gani, basi wewe unaruhusiwa kufungua. Kwa hiyo hususan ikiwa ni safari ambayo ina mashaka au akifunga itamtia madhara ile funga yake, kwa hiyo kufungua kwake yeye ni bora zaidi. Akhdan birrukhsa, kwa kukamata ruhusa. Hii ni kwa upande wa kukamata ruhusa na kuishikilia. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam raa fi safari rajulan saiman, aliona katika safari mtu amefunga. Raa fi safari, aliona katika safari rajulan saiman, mtu amefunga. Qad dhullila alayhi min shiddati alhar, amewekewa kivuli hivi kutokana na jua kuwa kali na joto kali, taabani nafsi yake. Kafunga, yuko safarini, taabani na hema, watu wameona bora wamwekee kivuli kidogo apate afueni. Watajamaa nnasu haulahu, na Asiyamu fi safar, si katika wema kufunga katika safari. Kwa nani? Kwa yule mtu ambaye funga itampa tabu, sawa, kutokana na mazingira haya aliyosema. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari. Ama yule mtu ambaye akifunga kwake ndo anajisikia raha katika safari, maana yeye tokea hapo hata kama hajafunga hawezi kula katika safari, kwa hiyo anaona bora afunge. Kwa hiyo kufunga kwake yeye itakuwa ni bora zaidi kuliko kufungua. Kwa hiyo itategemea na ile hali ya mtu. Al-insanu faqihu nafsihi, mtu ni faqihi wa nafsi yake yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe utajipekua, utajiangalia, mie hali yangu ikoje katika safari, kati ya kufunga na kutokufunga. Kwa hiyo ukijipima utajiona kwamba mie bora nifunge, mie bora nifungue. Utapata fatwa. Istafti nafsaka, ipe fatwa nafsi yako, sababu wewe mwenyewe ndo unajijua zaidi kuliko mtu mwingine yoyote anavyokujua. Na hadithi hii imesomwa pia au ilikuja katika lahja ya Himyar, lahja ya Waarabu ambao wanaoitwa kabila la Himyar, ambao wao alif na lam wanaisoma kwa alif na mim, na huo ni mfano maarufu katika lugha ya Kiarabu kuonesha kwamba hizi lahja zipo na zinatumika katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo na huu ni katika mfano maarufu sana unaotumika ambao Mtume sala sallam alisema katika riwaya nyingine kwamba laisa minal birri siyamu fi safar, laisa minal birri siyamu fi safar, badala ya kwamba laisa minal birri siyamu fi safar. Zile alif na lam, alif na lam, alif na lam zote kazisoma kwa alif na mim, alif na mim, alif na mim kwa lahja ya Himyar, laisa minal birri siyamu fi safar. Tumefahamiana vizuri, lahja hiyo pia ipo katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo si katika wema kufunga katika safari. Nyudhuru hizi zinaendelea. Kuna alhaidhu wan nifas, hedhi na nifasi kwa wanawake wakiwa katika siku zao hawaruhusiwi kufunga. Lakini kuna alhamlu waradhaa, ujauzito na kunyonyesha, pia ni katika mambo ambayo yanayomhalalishia mtu kula mchana wa Ramadhani. Lakini kutokana na muda tufikie hapa. Darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla tutakuja kuyaangalia hayo na kuangalia yale yanayoendelea katika mambo yenye kufunguza kwa mtu aliyefunga. Hadha wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala